Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Tumeingia ndani ya jengo hili la Wizara ya Kilimo. Humu ipo Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI. Kuna nini mwaka huu walichokiandaa katika maonesho haya ya wakulima Nane Nane? Mwenyeji wetu hapa atakuwa ni mkurugenzi mkuu wa TARI au Taasisi ya Utafiti wa Kilimo, Dr. Geoffrey Mkamilo. Kwanza hongereni kwa kuja kushiriki kwa mara nyingine tena.
Ya, tunashukuru sana. Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania au TARI ni taasisi ambayo ipo chini ya Wizara ya Kilimo na ni taasisi ambayo jukumu lake kuu ni kufanya utafiti wa kilimo. Kuna tafiti nyingi, kuna watu wanaofanya tafiti za madini, tafiti za samaki, tafiti za misitu, tafiti za wanyamapori, lakini sisi ni utafiti wa kilimo. Lakini tunachotaka kukipata kwenye utafiti huu wa kilimo ni kuweza kuainisha teknolojia mbalimbali, lakini na ubunifu na mbinu za kilimo bora, ili kwamba hivi viweze kutumika kuongeza tija na uzalishaji. Kwa mfano, kwenye utafiti kwenye zao la michikichi, tunajua ni zao ambalo linatoa mafuta ya kula. Tija yake kwa hekta moja unaweza ukapata mafuta ya tani 1.6. Hayo mafuta unapata kwa hekta, mafuta ghafi. Lakini kwa utafiti unaweza wewe ukaenda mpaka tani 5 kwa mbegu tulizonazo sasa hivi 5, lakini tunaenda kufikia mpaka tani 10 za mafuta kwa hekta kama wanavyopata wenzetu wa Costa Rica, watu wa Malaysia na nchi nyingine ambazo zinazozalisha mafuta. Kwa hiyo utafiti huu una lengo hiyo la kupata teknolojia ubunifu na mbinu bora za kilimo. Lakini pia kazi yetu nyingine ni kuusimamia utafiti. Utafiti lazima usimamiwe, usifanyike holela holela, kwamba anayetaka kufanya utafiti lazima asajiliwe, ajulikane anataka kufanya utafiti gani, lakini je, utafiti huo je, upo kwenye ajenda tulio nayo ya utafiti hapa nchini? Kwa sababu sisi tuna ajenda ya utafiti. Kwa hiyo akija akafanya utafiti ambao haujibu vile vipaumbele vyetu, tunamwambia hapana, huu utafiti wa namna hii hatuhitaji. Lazima asimamie. Lakini lingine ambalo taasisi hii inafanya kwamba unapokuwa na matokeo ya utafiti, maana unakuwa na teknolojia kama mbegu bora, mbinu za kilimo bora, una matumizi ya mbolea, matumizi ya viuatilifu, matumizi ya mbegu na vitu vingine. Ni kwamba lazima haya matokeo ya utafiti yasibaki kwenye maabara, na lazima haya matokeo ya utafiti yamfikie mlengwa. Aliyetuajiri sisi ni mkulima yule mdogo mdogo. Kwa hiyo kazi tunayofanya nyingine, tunahakikisha kwamba hayo matokeo ya utafiti lazima yaweze kuhaulishwa, yanahaulishwa ili kwamba yaweze kuwafikia walengwa. Lakini kuhaulisha, tuna njia mbalimbali tunazotumia kuhaulisha hizo teknolojia. Njia mojawapo ni maonesho kama haya unayoyaona ya kitaifa ya Nane Nane. Na hapa unavyotuona ni kwamba wakurugenzi wote wa vituo ambao tuna vituo 17 vya utafiti wa kilimo chini ya TARI wako hapa kwenye maonesho ya kitaifa Nane Nane. Na teknolojia zetu zote ziko hapa. Kwa nini hapa? Kwa sababu ni maonesho ya kitaifa. Kwa hiyo tunahitaji kuona kwamba wakulima na wadau wengine katika mnyororo wa thamani wanapata fursa hizi kupitia Nane Nane.
Wakati nazungumza na mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI, alizungumzia vipaumbele vya mazao mbalimbali. Miongoni mwa vipaumbele hivyo ni zao la mchikichi. Kumbuka hili zao ni la mkakati wa yale mazao matano muhimu yanayopigiwa chepuo na Wizara ya Kilimo. Mtafiti hapa atatupitisha kwa nini yuko hapa na utafiti umefikia kwa kiwango gani.
Kwa jina naitwa Dr. Filson Kagimbo, ni mkurugenzi wa kituo cha utafiti wa kilimo Kiinga kilichopo mkoani Kigoma. Kituo chetu tunajihusisha na utafiti na uendelezaji wa zao la mchikichi. Na kama ilivyo mkakati wa serikali ya awamu hii ya sita ni kupunguza uhaba wa mafuta nchini na kupunguza au kukomesha kabisa uagizaji wa mafuta ya kula nchini. Sasa mkakati wetu katika utafiti wa mazao ya mafuta, mojawapo ni hili zao la kimkakati la mchikichi ambalo kituo chetu kinalifanyia utafiti, na sasa hivi kazi kubwa tunayoendelea nayo ni kuzalisha mbegu bora za kisasa aina ya Tenera ambazo zina uwezo wa kuzaa mara 5 mpaka mara 7 zaidi ya hizi ambazo wakulima walikuwa wamezoea kuzilima, hasa mbegu aina ya Dura ambayo ni ya kienyeji. Hii mbegu ya Tenera ambayo ni ya kisasa tunayozalisha sasa hivi ina uwezo wa kutoa tani 4 mpaka 5 za mafuta kwa hekta, kuliko hii ambayo ya Dura inayotoa tani 1.6 kwa hekta. Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya, tunazalisha mbegu, tunaziotesha na kuzisambaza kwa wakulima. Tunavyoongea mpaka sasa hivi tumekwisha zalisha zaidi ya mbegu milioni 11, na katika hizo mbegu milioni 7,100,000 tumekwisha zisambaza kwa wakulima, na tumesambaza katika halmashauri 8 za mkoa wa Kigoma, ni halmashauri zote za mkoa wa Kigoma, na tumesambaza katika halmashauri nyingine 20 nje ya mkoa wa Kigoma. Na katika hizo mbegu milioni 7,100,000 ambazo tumekwisha sambaza, mbegu milioni 2,500,000 tayari ziko mikononi mwa wakulima na nyingine zimekwisha pandwa, na tunavyoongea sasa hivi ekari 22,000 zimekwisha pandwa kwa kutumia hii mbegu ya Tenera ambayo ni ya kisasa tunayoizalisha. Lakini katika huu mkakati hatuishii hapo, tunatoa elimu bora ya kilimo cha mchikichi kwa wadau wetu ambao hasa hasa ni maafisa ugani na wakulima. Tunavyoongea sasa hivi tumekwisha toa haya mafunzo mkoa wa Kigoma kwa maafisa ugani wa halmashauri 5, lakini tumetoa mafunzo kwa wakulima wapatao 1825 katika halmashauri zote za mkoa wa Kigoma, na tumeanza kutoka nje ya mkoa wa Kigoma. Tumekwisha fundisha maafisa ugani katika halmashauri ya Mkuranga katika mkoa wa Pwani. Kwa hiyo tumeanza kutoka nje ya Kigoma. Kwa hiyo huu mkakati wetu vile vile tunatekeleza vision au mkakati wa Wizara ya Kilimo ambao unasema ni ajenda 1030, ambapo tunataka kufikia mwaka 2030 ukuaji wa sekta ya kilimo huo unaenda kwa 10%. Na vile vile tunatekeleza mkakati wetu unaosema biashara, kilimo ni biashara. Ili zao la mchikichi limekaa kimkakati, yani kibiashara zaidi, kwa sababu ili zao kwanza linatoa mafuta ya kula na linatoa mafuta ya aina ya pili ambayo inaitwa mafuta ya mise. Mafuta ya kwanza tunayokula tunaita mafuta ya mawese. Mafuta ya pili tunaita mafuta ya mise. Haya mafuta ya mise yanatumika kutengeneza sabuni, yanaweza katengeneza gundi, yanaweza katengeneza vilainishi vya mitambo, yanaweza katengeneza manukato, yanaweza katengeneza dawa, vitu vingi. Kwa hiyo ili zao limekaa kibiashara. Mkulima yeyote atakayewekeza katika kilimo cha mchikichi ataweza kufanya biashara na atafaidika, kwa sababu fursa zipo nyingi. Achilia mbali soko kubwa la mafuta tulilonalo ndani ya nchi, mafuta ya kula na haya ya mise, bado kuna hizi products nyingine kama sabuni hizi ambazo tunaziona, kuna haya mafuta yenyewe na haya ya. Kwa hiyo kuna products nyingi ambazo zinaweza zikapatikana katika mchikichi. Kwa hiyo tunakaribisha wawekezaji na wakulima ambao wanataka kuwekeza kama tunavyosema kilimo ni biashara, basi waingie waweze kufanya biashara kupitia hicho kilimo na watajipatia faida na kipato.
Bado tuko kwa watafiti, na miongoni mwa changamoto kubwa kwa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni pamoja na uhitaji wa mafuta. Na hivi sasa tafiti zinafanyika, labda pengine mtafiti hapa atajitambulisha anaitwa nani na je, wanakabiliana vipi na swala la uhaba wa mafuta. Nazungumza na nani?
Naitwa Dr. Happy Daudi. Ili kukabiliana na swala la uhaba wa mafuta na kutekeleza ajenda ya kwetu ambayo inasema kilimo biashara, ajenda 1030. Sisi kama watafiti wa mazao ya mbegu za mafuta, cha kwanza tunakuja na aina mbalimbali za mbegu ambazo zinazaa kwa wingi. Kwa sasa hivi tukiangalia kwa nchi yetu, wakulima wengi katika mazao yao kama mafuta au karanga wanapata mavuno chini ya tani 1 Kwa hekta kwa mfano unapata kilo 500 hadi 600, lakini mbegu ambazo tumekuja nazo mkulima hawezi kupata kuanzia tani moja ambayo ni kilo 1000 hadi 1500. Hii itafanya afanye kilimo ni biashara, afanye kilimo chenye tija. Ila pia hizi mbegu zinatoa mafuta ya kutosha, ambao unakuta kama kwenye ufuta unakuta mafuta hadi 58% na kwenye karanga mafuta hadi 51%. Kwa hiyo hapa wakulima wakija kwenye viwanja hivi vya Nane Nane, hatutawaelekeza tu jinsi wanavyoweza kupata mbegu mbalimbali na jinsi wanavyoweza kulima, ila pia tutawaelekeza mafuta na matumizi yake. Kwa mfano ukiangalia hapa tuna mafuta ya ufuta ambayo ni bora sana, pia anafanya mtu unakuwa na high IQ. Pia hapa tuna mafuta ya karanga ambayo
High IQ ni ina maana gani? Hebu tupeleke vizuri eh?
unakuwa, yes, unakuwa na uwezo mkubwa sana wa kufikiri na kutambua mambo.
Endapo yakipikiwa kwenye chakula au yakitumika kwa njia gani?
Yakiwa kwenye chakula, yakitumika unaweza ukatumia kwenye chakula, vivyo unaweza ukatumia hata kwa kunywa. Kila siku unakunywa hata kijiko kimoja asubuhi, ili bado utumie mafuta ya ufuta. Vile vile kuna mafuta ya karanga ambayo tunasema haya yana vitamin E sana, ambayo unafanya ukiwa unakula haya mafuta ukitumia kwenye chakula, unafanya mwili wako yani hauzeeki mapema, unakuwa bado kijana kijana, unanawili.
Manawiri tu.
Vile vile pia kutumia kwa mfano watu ambao wanatumia kama kwa kupaka au kwenye ngozi, kwenye nini, anafanya ngozi yako inaendelea kung'aa zaidi. Kwa hiyo vile vile tunasema hapa katika kilimo tuna mbegu za aina mbalimbali. Kwa mfano kuna mbegu hizi hapa za ufuta ambao zinaweza kulimwa maeneo yote. Kwa hiyo mtu ambaye anakuja hapa atatuambia yeye anatoka ukanda gani, anataka kulima mbegu aina gani, tutamuelekeza ili akafanye kilimo biashara, asifanye kilimo tu mazoea, ili wote sisi kwa umoja wetu tuweze kutimiza ili ajenda 1030, kilimo ni biashara. Vile vile akija kwa mfano kwenye mazao ya karanga pia atakutana na mbegu mbalimbali ambazo hizi mbegu atapata hadi tani 1.5. Kwa hiyo mtu ambaye anakaa analima katika ukanda wa kati, vile vile ukanda wa juu, wote wanapata mbegu ambazo zinastahili kwao kufanya kilimo chenye tija na kuondokana na kilimo cha mazoea. Karibuni sana katika viwanja vya Nane Nane tuwahudumie.
Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.